Tena na tena kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr Storyteller, mambo fulani hivi. I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha sana bana. Wiki iliyopita WCB Wasafi wakiungana na Diamond Platnumz, wakiungana na wasanii wote pale katika lebo ya WCB Wasafi, waliachia bonge moja la track ambalo linakwenda kwa jina la Karantini. So far ni ngoma kali sana na inaendelea kufanya vizuri sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii na duniani kote. Ushansoma. Sasa ngoma hiyo ya Karantini imepata nafasi kubwa sana pia kutokana na situation ambayo dunia nzima tunaendelea kuipitia sasa hivi ya janga la corona. Ushansoma? Sasa as you know kwamba dunia nzima tumepitia wakati mgumu sana wa janga la corona, na hata kwa baadhi ya mataifa kuweka lockdown zile, umeona, kuzuia watu kutokutembea sehemu mbalimbali, kuzuia mikusanyiko, umeona, mambo ya social distancing yale, umeona, na vitu nyingine kama hizi hapo. Sasa kile kitendo cha kukaa ndani na kujiepusha na mikusanyiko, umeona, social distancing zile na vitu nyingine kama hizi hapo, inaitwa karantini. So karantini bana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Nafikiri unakumbuka vizuri maisha kabla ya corona. Ubize ulikuwa ni mwingi sana, wazazi wako kazini na nini na nini, watoto wako mashule, umeona. So wazazi wanakuwa hawafahamu watoto wao wanacheza michezo gani na vitu nyingine kama hizi hapo, wanapendelea vitu gani, ushansoma, na vitu nyingine kama hizi hapo. So swala zima la karantini lilifanya kuweka ukaribu mkubwa sana kati ya wazazi pamoja na watoto, lakini pia kuweza kushare experience tofauti tofauti, umeona, kuweza kushare mawazo tofauti tofauti wazazi pamoja na watoto na ndugu jamaa na marafiki na vitu nyingine kama hizi hapo. Sasa WCB Wasafi wakapita na idea hii hapo, wakatia bonge moja la track linakwenda kwa jina la Karantini. So far ni ngoma kali sana. Sasa ngoma hiyo mpaka sasa hivi kwenye YouTube bado iko namba 1 on trending ikiwa na views milioni 5.1, huku Harmonize akiwa ameng'ang'ania namba 2 pale na ngoma yake ya Fall in Love akiwa na jumla views milioni 1.5, umeona. Lakini pia show ya Diamond ambayo alifanya MTV iko namba 4 ikiwa na jumla ya views milioni 1, na Tanasha akiwa ameshikilia vizuri namba 5 pale na jumla ya views 900,000 na kitu huko, yani zaidi ya 900,000. So Diamond ameendelea kuonyesha umwamba mkubwa sana, umeona kwenye trending zote hapa, yani yeye ndo anaongoza, yani video zake karibu 2 ziko trending, so ni kitu kikubwa sana, na Karantini bado inashikilia namba 1. Nimekusana kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama kengele, iguse pia kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa batisha. Behind the MS Mr Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.